Halo? Halo? Kwani niulize swali jepesi, tunafunguana ufahamu sababu lengo letu ni kuomba na kila mtu anatamani kutoka. Hakuna mtu anayetamani kubaki pale alipo. Halo? Mkoa gani mwingine wanachimba madini ya almasi? Shinyanga peke yake. Si ndio? Si ndio? Mkoa gani una ng'ombe wengi zaidi? Mchele? Halo? Sasa kwa rasilimali tulizonazo tunapaswa kuwa tulivu. Mnanielewa? Lakini nataka ujue kwamba ni kiasi gani unatakiwa usimame katika zamu yako. Sema amen. Kulalamika tu haitoshi. Kulalamika tu hakuwezi kuleta majibu. Ili upate majibu ni lazima ukae kwenye zamu, uende mbele za Bwana, usikie kile Bwana anachotamka juu ya kulalamika kwako. Unaposema kwamba uchumi haujakaa sawa sawa, unaposema mambo ni magumu, unapataje solution? Ni lazima urudi kwa Bwana. Ukisharudi kwa Bwana, mambo yanakaa sawa sawa katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sasa Biblia inatuambia ya kwamba Mungu ameweka rasilimali katika mkoa wa Shinyanga, na pamoja ya kwamba ameziweka, neno lake linatuambia kwamba ametununua kwa damu yake, na alipotununua kwa damu yake ametuweka tumiliki na kutawala. Maanake vyote viko mikononi mwetu. Tunahitaji kuona baraka hizo zikitokea kwa watoto wetu, tunahitaji kuona baraka hizo zikisaidia jamii, lakini shetani amebana kwenye ulimwengu wa roho. Tuna hazina ya kutosha na tunaishi maisha ambayo hatufanani nayo. Kwani kwa sababu shetani ni mwongo, amepofusha watu wa Shinyanga, ameiba watu wa Shinyanga, wanashindwa kuelewa, na ndio maana hilo neno limeandikwa, lakini hatuoni uhalisia wake. Nini kifanyike? Lazima turudi kwenye zamu katika jina la Yesu aliye hai. Kwani kwa sababu ni shetani ametengeneza hila, ni shetani amefanya ujanja kwenye ulimwengu wa roho, akaweka vitu vile, wanabeba watu wengine wanaondoka navyo. Na Biblia inasema kabisa, unaweza ukajenga nyumba na usikae, wakakaa watu wengine. Utalima mazao, watakuja wengine wataondoka nayo. Tuna almasi, watu wengine wanabeba wanaondoka nazo. Leo Bwana amenituma kwako, anasema vyote vilivyoibiwa vya kwako lazima virejee katika jina la Yesu aliye hai. Vyote vilivyobebwa vya kwako lazima virejee katika jina la Yesu aliye hai. Haijalishi ni nani amemeza, haijalishi ni nani amechukua, haijalishi ni nani amebeba. Ikiwa neno la Bwana linasema ya kwamba sisi kwenda kushtaki mahali popote, una uhalali wa kuzungumza mahali popote, ukisema ya kwamba hichi kiwanja ni cha kwangu, hili gari ni la kwangu, hili shamba ni la kwangu, na yeyote aliyeshikilia, kama una uhalali wa kuchukua, lazima aachie katika jina la Yesu aliye hai. Mahakama itakaa, itaamua, ikishaamua unakabidhiwa vya kwako. Sema amen. Sema amina kubwa. Soma Yohana 10:10 pale anasema. Yohana 10:10 anasema.
Yohana sura ya 10 nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio
Biblia inasema maneno yafuatayo.
Biblia inasema maneno yafuatayo.
Yohana sura ya 10, Biblia inasema, Yohana sura ya 10 Biblia inasema mwivi haji ila aibe.
Anasema nani? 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 Mgeukie jirani yako mwambie unamjua mwizi wewe. Tumeanzia wapi kule? Kwenye Ufunuo anasema hivi, tumewekwa ili tumiliki, si ndio? Si ndio? Nikakuuliza swali, je, unamiliki? Halo? Madini yaliyoko Shinyanga, samani iliyoko Shinyanga, je, tunamiliki? Halo? Wajua, sikiliza nikwambie, hata wale wageni wa mji, mji huwa una tabia ya kumeza watu. Mji una tabia ya kuwaficha watu. Unaweza ukawa wewe umetokea Dar es Salaam, ulikuwa ni mchakalikaji, ni mpambanaji, ulikuwa ni mtumishi wa Bwana, una moto wa kutosha, una upako wa kutosha, lakini ukiingia mji ambao umefungwa, Na shetani ameuiba, ameuweka mikononi mwake, manake ule mji unakumeza. Mji ukishakumeza hauwezi ukaonekana. Hey, anasema hivi, mwivi haji ila achinje na kuharibu na kuiba. Kwa hiyo shetani amekuja akaiba hazina zilizoko katika mkoa wa Shinyanga. Halo? Akazikabidhi mahali pengine. Amekuja akaiba kile kitu ambacho kanisa kinatakiwa kuwa nayo, ile mamlaka kanisa inatakiwa kuwa nayo, ameiba akaificha pembeni. Kwa hiyo watu wanatembea wakiona wao ni wa kawaida, watu wanatembea wakiona hayo ndio maisha wanayotakiwa kuishi, watu wanatembea wakibaki na kulalamika na kusema ya kwamba Shinyanga ni ngumu. Nataka nikwambie Shinyanga ni nyepesi katika jina la Yesu aliye hai. Kwa nini? Kwa Bwana hakuna jambo zito. Halo? Anasema katika Isaya 42 mstari wa 22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kwa shetani ana tabia ya kuiba vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo, anavikamata. Ndio maana Yesu alifika mahali akawaambia wale wanafunzi, akasema huwezi ukaingia kwa mtu mwenye nguvu ukaviteka vitu vyake usipomfunga kwanza yule, wala hakuna ufalme unaoondolewa usipozidiwa pawa. Manake kama shetani amejimilikisha Shinyanga, anasema ni ya kwake. Tunaibuka watoto wa Bwana ambao roho ya Bwana iko ndani mwetu, ambao Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu, ameachilia nguvu ndani mwetu. Tunaenda kwa ujasiri, tunamwambia sikiliza shetani, imeandikwa katika Ufunuo ile sura ya 5 na ule mstari wa 9 ya kwamba Bwana ametufanya kuwa makuhani na wafalme katika mkoa wa Shinyanga, nasi tunamiliki na kutawala. Vyote ulivyoiba achia katika jina la Yesu aliye hai. Vyote ulivyomeza achia katika jina la Yesu aliye hai. Maanake watu wa namna hiyo wakienda mbele za Bwana, nataka nikwambie, haijalishi shetani ametengeneza nini, haijalishi shetani ameweka kitu gani, watu wakijifunga mabomu wakasimama kwenye zamu zao, Bwana atasikia kulalamika kwao, na Bwana akisikia kulalamika kwao analituma neno katika jina la Yesu aliye hai. Akilileta neno, hatutakaa kwenye mashimo tena, hatutakaa kwenye mapango tena, hatutalalamika tena, hatutalia tena, manake tutaondoka moja kwa moja na kumwambia shetani, vyote ulivyobeba achia katika jina la Yesu aliye hai. Vyote ulivyobeba achia katika jina la Yesu aliye hai. Manake hiyo mamlaka tunayo na uwezo tunao. Sema amen. Ndio maana mtumishi amekufundisha, amesema iko mamlaka ambayo tumepewa, na tusipojua namna ya kuitumia unaweza ukawa unalalamika tu. Kwani hujawahi kuona mtu analalamika na SMG anayo mkononi? Halo? Uwezo anao, nguvu anazo, lakini analalamika asubuhi mpaka jioni. Mwambie jirani yako, acha kulalamika. Kulalamika haitoshi. Simama kwenye zamu. Nini nataka nikwambie? Shetani ni muongo na shetani ni mwizi. Ameiba vitu vingi vya watu. Halo? Akavificha mahali, vikafunikwa kwenye mapango. Anameza, shetani ana tumbo, anakula vitu vya watu. Soma Ayubu hapo, mtumishi wa Bwana, 20:15. Tunataka vikatapikwe katika jina la Yesu. Sema amina kubwa. Vyote ambavyo Bwana ametupa katika mkoa huu ameviweka mahali hapa. Hazina njema aliyotupa Bwana inatakiwa itoke iingie mikononi mwetu. Sema amen. Umefika hapo mtumishi wa Bwana?
Ayubu sura ya 20 na ule mstari wa 15, nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ndio.
Amemeza mali,
Amemeza nini? Amemeza nini?
mali, mali, mali.
Amemeza nini? Amemeza nini? Manake kameza almasi zetu, kameza huduma zetu, kameza dhahabu zetu, kameza biashara zetu, kameza mifugo yetu, kameza watoto wetu, kameza elimu ya watoto wetu. Biblia inasema lazima atapike tumboni mwake katika jina la Yesu aliye hai. Haujanielewa ninachokisema? Kuna mahali unatakiwa kwenda, Kuna mahali unatakiwa kuwa, kuna baraka ambazo zinatakiwa ziwepo mikononi mwako. Huduma ulionayo sasa sio kiwango ambacho Mungu anataka utembee. Kuna mahali unatakiwa uwe, lakini kwa sababu mwizi anakuja anafanya mambo matatu. Cha kwanza anaiba, cha pili anaharibu, cha tatu anachinja na kuangamiza. Sasa Biblia inasema ikiwa ameyameza tumboni mwake, ana uwezo wa kuyatapika katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa ameiba, ana uwezo wa kurudisha katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen.